Habari tena za muda kwa wewe mwanafamilia wa michezo na mwanafamilia wa Wolfs Sports Media. Niseme asante kwa wewe ambaye siku zote hujachoka kuifuatilia Wolves Sports Media, na karibu kama ndo mara ya kwanza unaingia, basi niendelee kutumia nafasi hii kukukumbusha tu ya kuwa kumbuka kusubscribe, lakini pia kulike video hii kwa ajili ya taarifa nyingine nyingi zaidi za kimichezo ambazo tutaendelea kuzitoa hapa. Bana, hapo jana baada ya kupangwa kwa draw ya hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika kwa mnyama Simba kupangwa kundi A, lakini pia kwa upande wa klabu bingwa barani Afrika tukamshuhudia bingwa mtetezi Dar es Salaam Young Africans nao pia wakiangukia kundi A na kukutana na vigogo wengine hapa barani Afrika wakiwemo TP Mazembe pamoja na Al Hilal, moja ya klabu ambazo zimekuwa na historia nzuri katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Macho na masikio ya watu wengi sana wanatamani kusikia wachambuzi wanasema nini kuhusiana na makundi haya ambayo yaliweza kupangwa, na baadhi yao wakiwa tayari wameshaipa nafasi klabu ya Simba wakiona ina uwezekano mkubwa sana wa kufuzu, na huku wengine wakitia ngumu kwa Young Africans japokuwa na ubora mkubwa ambao wapo nao. Pengine hili limekuwa tofauti sana kwa mchambuzi Shaffih Dauda ambaye yeye ameamua kuwapa nafasi kubwa sana Young Africans kwa ubora ambao wapo nao kwa sasa. Shafi amesema ya kuwa hatoshangaa kuiona Young Africans ikifika hadi nusu fainali hata kushinda ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika kutokana na ubora wa kikosi ambacho wako nacho. Nukuu ya kile ambacho aliweza kukizungumza Shaffih Dauda: Yanga kwa jinsi ilivyo, sitashangaa ikienda nusu fainali hata kushindania ubingwa. Mwaka jana tuliona maamuzi ya refa, kama sio tungesimamia sheria ingekuwa story nyingine. Mwisho wa kunukuu. Lakini kwa upande wa Simba, Shafi amesema kuwa hana shaka nao kwa namna ambavyo wamekijenga kikosi chao na wanaitengeneza timu yao, kwani wanacho kikosi kizuri ambacho kitaweza kushindana. Nukuu, Simba sina shaka nao kwa namna walivyojijenga na walivyo wakitengeneza timu yao, wanaweza wakashindana. Mwisho wa kunukuu. Bana, hayo ni maoni ya mchambuzi Shaffih Dauda kuhusiana na timu hizi mbili kutokana na makundi yaliyoweza kuwekwa na nafasi zao katika michuano hii ya CAF 2024-25. Na wewe unaiona wapi nafasi ya timu hizi mbili katika michuano hii? Hii ni Wolves Sports Media, asante kwa wakati kwa story nyingine nyingi zaidi za kimichezo. Basi kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.